Naam, asante kwa kuendelea kutuchagua. Hii ni Channel 10 Habari, ambapo alikuwepo hapa Fatuma Hassan kutuletea habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Tayari niko hapa golikipa wa kisasa wa mpira sweeper Eden Bahati kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imemaliza katika nafasi ya tatu kwenye michuano ya FIFA Series iliyofanyika nchini Rwanda baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 6-0 dhidi ya Macau katika mchezo wa mwisho. Akizungumza baada ya mchezo huo, kocha mkuu Miguel Gamondi alieleza kuridhishwa na kiwango cha wachezaji wake, akisisitiza kuwa ushindi huo ni matokeo ya maandalizi mazuri na nidhamu ya timu. Naye mchezaji wa Stars Kevin Nashon Naftal amesema ushindi huo unawapa morali kubwa kuelekea michezo ijayo ya kimataifa.
We deserve to win the first game. In the first game we make more than 600 passes, created 20 chances. We didn't score. Today we score in the first half and was the same game.
Mchezo wa kwanza tumepoteza, kwa hiyo ni wazi kwamba Watanzania walikuwa wanatudai mioyoni mwetu. Baada ya ule mchezo ilikuwa ni mioyo ambayo imegubikwa na majonzi sana kwamba tumewa disappoint Watanzania wengi sana, lakini kwa namna ya kipekee sana tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tumeweza kucheza mechi hii, tumewapa kile ambacho walikuwa wanastahili Watanzania.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa mechi nzuri, nimejitahidi kwa kiwango changu muonyesha mwalimu na mwalimu ameniamini na kuniamini, na mimi nimeendelea kupambana na kuonyesha. Kwa hiyo najisikia furaha kuwezesha timu yangu, nchi yangu kuweza kupata ushindi mno.
Kwingineko ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 17 Serengeti Girls Bakari Shime amesema ameridhishwa na kiwango kilichoonyeshwa na kikosi chake kufuatia mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia chini ya miaka 17.
Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani mzuri na
Akizungumza baada ya mchezo huo, Shime ameeleza kuwa mechi hiyo imewapa nafasi ya kupima uwezo wa wachezaji wake pamoja na kubaini maeneo yanayohitaji maboresho kabla ya mashindano yajayo, ambapo Serengeti Girls inaendelea na maandalizi yake kwa lengo la kufanya vizuri katika michuano ijayo ya kimataifa.
Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani mzuri na tumepata kile ambacho tumekusudia kukipata. Wamefanya vizuri kama ambavyo nilitangulia kuzungumza awali, kwa maana ya kwamba wachezaji karibuni wote wameweza kuperform vizuri kulingana na maelekezo. Mapungufu kwenye mpira huwa hayakosekani. Kazi yetu sisi kama coaches ni kukaa chini na kuhakikisha kwamba tunarekebisha, lakini yote kwa yote ni kwamba timu imeperform vizuri na ni matumaini yangu kwamba kwenye mechi inayofuata basi tuna nafasi.
Chama cha mpira wa miguu Madifa wilaya ya Manyoni mkoani Singida kimeshauriwa kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu kwa timu za wanawake wa wilaya hiyo baada ya kuendelea na utaratibu uliozoeleka wa kuandaa mashindano hayo kwa timu za wanaume pekee. Makocha wa timu ya Mlimani Academy na timu ya Manyoni Rangers wamesema pamoja na wilaya hiyo kuwa ni miongoni mwa mabingwa wa mkoa na wachezaji wa mpira kutoa vipaji vingi timu za wanawake, lakini bado kuna umuhimu wa kuanzishwa kwa mashindano ya mara kwa mara, huku pia wakitumia fursa hiyo kutoa wito kwa waamuzi wanaochezesha mashindano hayo kutopuuzia baadhi ya timu zinazoshiriki kwa kutowahi kwa muda wanaotakiwa kuanza michezo husika katika mashindano mbalimbali.
Naendelea kuwashukuru chama cha soka cha wilaya Manyoni Madifa kwa namna ambavyo wanaendelea kuziratibu hizi ligi zetu. Lakini zaidi ukiangalia hapo nyuma tulikopo tuna mabingwa ambao wametoka hapa kwenye ligi ya wanawake ngazi ya mkoa. Hivyo tunatamani pia viongozi wetu waweze kulifikiria swala la namna hiyo ili walau pia timu za wanawake pia za hapa Manyoni.
Ndaji pia wawe serious kidogo, kwa sababu serious naona uko chini, timu zinafika mapema, unakuta hata viongozi hawapo. Kwa hiyo warekebishe hapo, na kama kuna jambo labda haijakaa vizuri, basi wasogee wakaongeza elimu namna ya kusimamia mpira.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limevihimiza vyama na wadau mbalimbali wa michezo nchini kuhakikisha kwamba wanapata usajili halali ili kuendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria pamoja na kulipa ada za mwaka kama inavyotakiwa. BMT imesisitiza kuwa usajili huo ni muhimu katika kuimarisha utawala bora na maendeleo ya michezo nchini. Sambamba na hilo, imeeleza kuwa zoezi la usajili sasa limekuwa rahisi zaidi kupitia mfumo wa kidigitali wa SALS, ambapo wadau wanaweza kusajili asasi zote popote walipo kwa kutumia tovuti ya BMT au kupitia mfumo huo wa mtandaoni.
Baraza la Michezo la Taifa linapenda kuwatangazia wadau wetu wa michezo wote Kufata sheria na taratibu za michezo, hasa katika eneo la kufanya usajili wa vilabu, vyama na mashirikisho ya michezo. Huduma hizi unaweza ukazipata kwa kuja moja kwa moja kwenye ofisi zetu pale Benjamin Mkapa Stadium ghorofa ya pili, au kama uko mbali unaweza ukaingia kwenye www.bmt.go.tz. Pia huduma hizi unaweza ukazipata kupitia maafisa michezo ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri kote nchini. Ewe mdau wetu wa michezo, hakikisha unafanya usajili wa vilabu, vyama na mashirikisho, ikiwa ni pamoja na kulipa ada za mwaka kwa kufata sheria na kanuni za Baraza la Michezo ya Taifa, ili usipitwe na fursa hizi za mashindano ya AFCON 2027.
Timu 8 kati ya timu 12 zilizokuwa zinashiriki mashindano ya Kombe la Pasaka lililoidhinishwa na diwani wa kata ya Manyoni mjini Super Stanley Sembe zimefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya mashindano hayo yanayotarajiwa kuanza kesho katika viwanja vya kumbukumbu ya Jumbe mjini Manyoni. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Madifa wilaya Manyoni mkoani Singida Rajabu Mlowosha ametoa kauli hiyo alipokuwa akitangaza timu zitakazoshiriki kucheza hatua ya robo fainali.
Tumefanikiwa kupata jumla ya timu 8 ambazo zimeingia robo finali. Timu hizo ni Manyoni Sports Center, Manyoni Rangers, lakini kuna Afya, Talent, National, Young Boys na Blue Swallow.
Akitangaza ratiba ya michuano hiyo ya robo fainali, mwenyekiti huyo anaiweka wazi ratiba hiyo.
Na mechi ya kwanza itakuwa kati ya Manyoni Sports Center na Manyoni Rangers, lakini mechi ya pili itakuwa kati ya Afya na Talent. Mechi ya tatu itakuwa Manyoni Rangers na Blue Swallow. Mechi ya nne itakuwa National na Young Boys.
Mlowesha pia akatoa wito kwa wachezaji wa timu zinazoshiriki katika mashindano hayo ambayo bingwa atazawadiwa ng'ombe, wakati mshindi wa pili mbuzi mbili na mbuzi moja kwa mshindi wa tatu.
Lengo letu ni kupata ubingwa. Najua kila timu inahitaji ng'ombe kwa sababu ndio itakuwa imesherehekea sikukuu yao ya Pasaka kwa mafanikio. Lakini pia walinde vipaji vyao, wacheze kwa utulivu licha ya zawadi, lakini bado tunahitaji wawe na afya.
Ripoti kutoka wilayani Manyoni mkoani Singida ni mwana mchezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail Wachani.
Naam, taarifa hiyo inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa kuangaza yale ambayo yamejiri medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Katika mashindano ya mbio za pikipiki duniani daraja la MotoGP, nyota Marco Bezzecchi ameibuka mshindi wa mbio za United States Grand Prix zilizofanyika jana katika uwanja wa COTA nchini Marekani. Bezzecchi ambaye ni raia wa Italia alionyesha kiwango cha juu kwa kuongoza mbio zote kuanzia mwanzo hadi mwisho na kufanikiwa kushinda kwa tofauti ya zaidi ya sekunde 2 mbele ya mpinzani wake wa karibu Jorge Martin wa timu ya Aprilia aliyemaliza nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ikichukuliwa na dereva Pedro Acosta wa timu ya KTM Red Bull. Ushindi huo ni wa tatu mfululizo kwa dereva Bezzecchi katika msimu wa mwaka 2026 wa MotoGP baada ya kushinda pia mbio za Thailand na Brazil. Pia anaongeza rekodi yake ya ushindi wa tano mfululizo, hali inayomfanya kuweka rekodi katika zama mpya za MotoGP. Aidha, matokeo hayo yanamrejesha dereva Bezzecchi kileleni mwa msimamo wa ubingwa wa dunia wa MotoGP akiwa na pointi 81 akifuatiwa kwa karibu na dereva Jorge Martin. Mashindano hayo pia yalishuhudia ushindani mkali kutoka kwa madereva wengine, huku dereva Fabio Di Giannantonio akimaliza nafasi ya 4 na dereva Marc Marquez akishika nafasi ya 5 baada ya kurejea vizuri licha ya changamoto alizopata wakati wa mbio. Ushindi huo unaendelea kuthibitisha ubora wa dereva Bezzecchi katika msimu huu, huku akionekana kuwa miongoni mwa wagombea wakuu wa taji la dunia la MotoGP kwa mwaka huu. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa.
Asante Witness Ngalawa alimaarufu kama Winga Teleza kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa kwa umakini wa hali ya juu. Na kufikia hapo hatuna la ziada kutoka kwenye chumba cha habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wote, Mimi ni Eden Bahati, golikipa kisasa wa mpira sweeper. Nirejeshe matangazo haya kwake Fatuma Hassani kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus.